Kwa haya ni mayai.
Haya ni mayai.
Ndio ametoka tu, haya na siku ngapi haya?
Haya na siku leo today is ya leo siku gani?
Leo Jumamosi.
Jana, ya jana Ijumaa jana.
Ah, mnachukua kila Ijumaa.
Kila Ijumaa.
Wanakaa hapa siku ngapi?
Hapa inategemea jinsi yatakavyokuwa hatched. Unaona haya yako tofauti na haya.
Hawa wameshaanza kuacha.
Hawa walikuwa na siku 3. Hawa walikuwa na siku 1. Ndio maana unakuta wengine meupe meupe meupe.
Sasa mbona huku kuna wengi wanaotembea?
Huku.
Huku kuna vifaranga.
Huko una faranga, unajua inategemea yale mayai yanakuwa fertilized. Sasa ina nyingine yamepata zaidi kuwa fertilized zaidi.
Ah, kwa hiyo yanaweza yakawepo lakini asianguliwe yote. Yanakaa hapa muda gani?
Hapo nakaa kama siku 4. 4, 4, 3, 5.
Kwa hiyo kutoka hapa yanatoka yawe yameshaanguliwa.
Ameshaanguliwa. Ameshaanguliwa.
Hivi mlivipata wapi?
Hivi tunatoa Thailand. Tulikuwa tunatumia beseni fulani ziko bottom hivi.
Hii inavyopeperusha hivi ni hayo maji.
Na maji ndio yanayo ya split. Ukiongeza hapo ndio yanazidi tena.
Lakini hii tunaweza kutengeneza wenyewe.
Hapana.
Hapa pana nini? Mechanism gani?
Hakuna mechanism yoyote. Si unaona hapo? Yako kama flask. Yako kama flask. Mbona
Na hii imewekwa tu ili kuikalisha.
Hii ni kiasi ya kukalisha hii flask.
Kwa sababu unaweza ukaifunga hapa pia ikakaa bila kukalishwa. Hii kitu tunakutengenezea.
Nyie mnaweza kutengeneza. Tashukuru kweli.
Sio sisi. Tunaweza tukawapa watu wa plastiki wakatengeneza.
Ndio plastiki unaweza unaweza kutengeneza. Sasa wale tatizo lao huwezi kuwapa hivi hivi tutengenezee dozen 10 3. Wanataka watengenezee nyingi.
Sasa hivi Tunajaribu kuangalia soko. Huko tutakapoenda tunategemea watu wengi watakuwa wanafanya hii biashara. Na hivi ndio vitu ambavyo COSTECH ilitakiwa iwe na vianzisha.
Sana sana.
Kwa hiyo pale wanakaa mpaka wanaanguliwa.
Wanaanguliwa. Ukiona hawa ni wale wanatoka kwenye floating pale. Anaweza maji yakizunguka anachomoka na maji. Ndio anakuja. Sasa Kule wanatoka wenyewe wanakuja hapa.
Kwa kule wanatoka wenyewe.
Sasa hapa tunaona mayai hayo. Mayai hayo. Hayo mayai yatakuja kutoa vifaranga hayo. Sione hapo. Yaani akipata
Sasa yenyewe yanayo yalitoka na nani?
Yale nayo si yani Unajua kitu gani nafanya hivyo?
yanakuwa mepesi labda kiasi
Tunaona maji yanaisha alafu tuna pampu mengine. Wakati tuna pampu maji kule yanakuja kwa nguvu. Kwa hiyo running ya maji pale inakuwa speed.
Kubwa.
Kwa hiyo vinatoka vitu kama hivi. Sasa vikija hapa sisi tunavizuia hapa. Tunavizuia hapa kwa sababu haya mayai unapoona kwamba yanakaa hapo, basi mayai haya yanakaa. Mayai shida yake ipate oxygen tu. Oxygen. Sasa hii running ya maji hapa oxygen inakuwa Kwa hiyo hawa wote hao wamekuja hapa na watakaa, watakwenda sambamba na wale.
inaingia automatic. Sasa baadaye mnawatoa mnawapeleka huku sasa.
Hawa watatoka hapa wataenda moja kwa moja kule. Kwa sababu hawa wanangojea ile wale watakao kuwa wa mwisho kule ndio watakao toka nao.
Watakwenda nao hawa. Sasa hawa wanasubiri nini kwenda kule?
Wanangojea.
Hawa.
Ukiangalia hapo, hebu nama tuingia chini. Twende hapo chini.
Kwamba kuna mayai?
Kuna kitu nataka kuangalia. Unaona hapo bwana? Ukiwatizama vizuri, bado wako kwenye egg yolk.
Wanakaa hapa mpaka egg yolk iishe.
Iishe.
Kuna wako
Wana kitumbo, wana kitumbo. Sasa hicho kitumbo mpaka kiishe. Kikisha yani siku ya kwanza ndio maana tunafuta hizi za nyuma, tunatema kule tunaanza kwanza moja kuwapa chakula chenye hormone. Ndio kwamba ndio siku yao ya kwanza anakula kile chakula cha Sasa ni ile 21 days ndio anakula, ndio umri tunaosema ndio umri wake.
Anahitaji chakula.
Lakini hapa shaka siku 3 ili atumie egg yolk iishi.
Okay.
Sasa hapa unajua samaki nadhani unaelewa actually. Hawana jinsia yao inatokana na chakula anachokula.
Anachokula. Tilapia. Actually sisi samaki wote.
Ni tilapia najua.
Anazaliwa bila jinsia.
Bila jinsia. Sasa akishafikia hapa haya maji white, akinywa anakunywa maji lakini hana chakula chochote. Hasumbui. Lakini akiondoka akifika kule tunaanza siku moja anakula zile hormone na zile dagaa basi ashabadilika.
Kule hormone wanakula siku ngapi?
Wanakula mara 5 kwa siku.
Mnaweka kiasi gani?
Kidogo.
Ni kwenye chakula?
Kidogo sana.
Siwezi kuonyesha kadogo sana maana kanategemea wako wangapi kule.
Kama kwenye kilo 100.
Grams.
No. Nakusudia kwenye chakula kama kilo 100. Unaweka kama kijiko
Kama kilo 100 kwenye kisima kimoja.
Yaani kama wakati unapotengeneza kile chakula, tuseme kilo 100 au kilo 5 au kilo ngapi, unasema naweka sasa gramu 1 au
Yeah.
Inaitwa nini ile homoni?
Na ni hormone tu ya vile vichupa viko huko, viko kule juu.
Yule mwenzako alitaja lakini sikulishika vizuri lile jina.
Alitaja na huwa ndio yeye mara kwa mara anachanganya hapo.
Kwa hiyo hapa zote zinangoja egg yolk iishe.
Eh, zinangoja Sasa ukiangalia huoni huyu na huyu tofauti.
Ambayo ni siku 3 au 4.
Unaona ameshakuwa mweusi.
Hawa
Huyu bado egg yolk yake bado kubwa sana.
Yeah. Kwa hiyo huyo mweusi
Kwa hiyo huyu na huyu, huyu na huyu watatoka pamoja. Huyu na huyu. Kutoka pamoja atafuatia huyo ndio waje wale wawili tena.
Hawa sio wanani sana, hawa weusi zaidi.
Hawaendi kwa pamoja.
Yeah. Nimesoma. Haya mlikuwa mnatumia kwa kitu gani?
Dodoma maonyesho.
Maonyesho.
Tulikwenda, tulionyesha vitu vizuri sana sana. Basi.
Na watu wanakuwa excited kweli wakiona nani?
Sana sana. Maana sababu tulipeleka masamaki makubwa, kambale, vifaranga tulipeleka.
Samaki live.
Haya bwana, asante. Karibu sana.
Hongereni sana. Mbali.